Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote kabisa niruhusu nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa kuturuzuku hai na afya njema katika siku hii ya leo, hata kufika hapa kisiwani tukiwa wazima na salama kabisa. Lakini pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa miongozo yake na maelekezo yake mbalimbali aliyotupatia, na sisi watendaji wake tumekuwa tukisimamia kila leo, na hivi leo basi tunaweka historia ya kipekee kwa kisiwa hiki cha Njau na Kokota kwa kuwa na umeme, jambo ambalo katika kipindi cha miaka 59 iliyopita ilikuwa ni ndoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Zanzibar tunasherehekea miaka 59 ya mapinduzi matukufu ambayo yaliasisiwa na jemedari wetu marehemu Abeid Amani Karume, kusudio kubwa kabisa na malengo yaliyokuwepo ni kumkomboa kwa wananchi wote wa Zanzibar kutoka katika mikono ya wakoloni, lakini pili kuhakikisha kwamba ubaguzi wa upatikanaji wa huduma muhimu kwa jamii unaondoka, ambapo upatikanaji wa huduma kama vile maji, elimu, afya na huu umeme ambao leo Mheshimiwa mgeni rasmi umetuzindulia uwe kwa wananchi wote wa Zanzibar bila kubagua rangi ama kabila lao au eneo wanaloishi. Kwa kuzingatia hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nia njema kabisa ndipo ilipoanzisha shirika letu la umeme ili kuhakikisha maeneo yote ya Unguja na Pemba vikiwemo visiwa vidogo vidogo vinavyokaliwa na wananchi vinafikiwa na huduma ya umeme tena wa uhakika na kwa gharama nzuri na ya kumudu kwa wananchi wetu. Kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 25, Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini inaendelea na jukumu lile lile kwa serikali kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inafikiwa katika kila eneo ambalo wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba wameamua kuweka shughuli zao za kijamii na kiuchumi ikiwepo kisiwa hiki cha Njau. Na kwa kuzingatia hilo, shughuli kuu za wananchi wa visiwa hivi, serikali imekuwa ikichukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba kazi za uletaji wa umeme inaendelea kupitia mradi huu ili kwenda sambamba na malengo ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein. Dr. Hussein, oi! Awamu ya 8 imekuja na mbiu kuu ya uchumi wa bluu. Na uchumi wa bluu kwa upande mwingine kwa visiwa vyetu hasa hasa cha Njau ndiyo hasa italeta tija kwa wananchi wetu, kwa vile uwekezaji mwingi sasa umefunguka na wanawekezaji wengi wanakuja kwa ajili ya kuwekeza katika visiwa vyetu hivi. Kwa mnasaba huo, kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kuongezeka kwa thamani ya kurahisisha usanifu wa bidhaa zinazozalishwa kutokana na shughuli zinazofanywa na wananchi wa visiwa hivi. Leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana hapa katika kisiwa cha Njau ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya kifalme ya Norway zimekamilisha kazi kubwa na nzuri ya uwekaji wa mitambo ya kuzalisha umeme katika visiwa vya Kokota na Njau. Na sasa wananchi wa visiwa hivi wameanza kunufaika na huduma muhimu ya umeme kama ambavyo tulivyoona. Ikumbuke tu kwamba kukamilika kwa kazi ya kuvipatia huduma ya umeme visiwa hivi ni kukamilika kwa idadi ya visiwa vyote vyenye makazi ya kudumu ya wananchi ambavyo havikuwa na huduma ya umeme. Kwa maana nyingine, Visiwa ambavyo vilikuwa vimebakiwa vinavyoishi na wananchi kilikuwa ni Njau na Kokota, na sasa wizara yetu kwa kupitia shirika letu la umeme tumevimaliza vyote. Vyote sasa vina umeme na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo sasa wananufaika na umeme. Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umegharimu jumla ya dola za Kimarekani 458,043. Zimetumika kwa kazi mbalimbali ikiwemo uwekaji wa solar panel ambazo muda si mrefu uliopita ulienda sasa kuchungulia. Lakini pia uwekaji wa mfumo wa betri za kuhifadhia nishati itakayokuwa imezalishwa ili iweze kutumika nyakati za ambapo hakutakuweko na hali ya jua. Yaani kutakuwa na betri zitakazokuwa kama ni backup kwa ajili ya umeme pale ambapo jua itakapokuwa halipo au zaidi kwa nyakati ya usiku. Lakini fedha hizo pia zimetumika kuwekea mitambo ya kubadilishia umeme kutoka DC, yani direct current, kwenda kwenye AC ili uweze kutumika na wananchi na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa umeme kama tulivyoona nguzo mbalimbali sehemu mbalimbali zimepita. Mradi wa uzalishaji wa umeme kupitia nishati ya jua kwa visiwa vya Kokota na Njau ulianza rasmi mwezi wa Disemba 2021 na umekamilika mwezi wa Mei mwaka jana 2022, ukijengwa na mkandarasi wa ndani kampuni ya Photon Energy Limited kutoka kule Tanzania bara Arusha, na chini ya mshauri mwelekezi kampuni ya Multi Consult ya Norway. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mjenzi wa mradi huu pamoja na mshauri elekezi kwa kazi nzuri ambao walikuwa wanifanya. Lakini pili, niwashukuru sana watendaji wenzangu wa shirika la umeme chini ya wizara yetu na chini ya uongozi wa waziri wetu Mheshimiwa Kaduara pamoja na naibu wake. Tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika. Lakini niushukuru sana timu yangu ya ufuatiliaji wa miradi ambayo ilikuwa ikisimamiwa na mkurugenzi wetu wa mipango na sera, walikuwa wanakuja mara kwa mara. Lakini kwa kipekee nimshukuru sana naibu wangu, naibu katibu mkuu Mama Mwajuma, ambaye na yeye amefika huku hata kabla yangu mimi kwa ajili ya kufuatilia na kuona kazi hii imefanyika. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikupe taarifa ya mradi ya mtambo huu kama ulivyo. Mtambo wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Kokota utazalisha kilowati 80, lakini kwa upande wa kisiwa cha Njau utazalisha kilowati 50. Na kwa upande wa makazi Kokota kuna nyumba karibu 100, lakini Njau kuna nyumba kwa mujibu wetu wa taarifa yetu kuna nyumba 54. Ndani yake kuna taasisi 7 kwa upande wa Kokota, na kwa upande wa Njau kuna taasisi 5 zikiwemo hizi shule au skuli tunazosema. Wakazi wanaoishi katika visiwa hivi wako 547 kwa upande wa Kokota, na kwa upande wa Njau kuna wakazi 270 ambao watakuwa wananufaika na mradi huu. Hadi tunaongea hivi sasa, wateja waliokuwa wameshajiandikisha ni 104 kwa upande wa Kokota, na kwa upande wa Njau wateja 52 tayari washajiandikisha, lakini wale ambao tayari tushapatia umeme ni 94 kwa upande wa Kokota, kwa maana hiyo karibu bado watu 10 tu, lakini kwa upande wa Njau ni watu 45 ambao tayari tushaungia umeme, na kwa maana hiyo bado kama wateja 7 tu ambao tayari washajiandikisha. Wateja ambao walishaunganishiwa moja kwa moja ni 94 kwa upande wa Kokota kama nilivyosema awali na 45. Kwa hiyo wale ambao tunapatia ni 94 kwa Kokota na Njau ni 45. Kwa hiyo tuna Njau tuna watu karibu 7, lakini Kokota tuna familia karibu 10 ambazo bado hatujaziunganishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi na wananchi wa visiwa vyetu, lakini hasa hasa kwa ujumla wake Unguja na Pemba, kiupekee mradi huu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kukamilisha ujenzi wa mradi ilitoa punguzo maalum.
Tulitoa punguzo maalum kwa wananchi wa visiwa hivi kulipia uunganishwaji kwa shilingi 50,000 tu. Kule tulioko nchi kavu, naweza kusema kawaida tunaungia umeme kwa shilingi 200,000, lakini kwa umuhimu wa kipekee kwa visiwa hivi na kwa mwongozo wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi akasema hapana, wananchi wa Kokota na Njau waungiwe umeme kwa shilingi 50 tu. Kuna wengine walimudu gharama hiyo tukawaunganishia, lakini sisi kama ZECO na sisi kama wizara tukasema pia hata wale ambao hawana uwezo basi tutawaungia na fedha zao zile shilingi 50 tutakuwa tunawakata kadri watakavyokuwa wananunua umeme. Lengo letu liko pale pale kwamba tuhakikisha kwamba watu wote wanapata huduma ya umeme bila shida yoyote. Na hivyo hata hizi familia ambazo hazina, nadhani kuna haja ya kuwaungia. Na mimi naomba tu nitumie fursa hii hapa hapa sasa kama katibu mkuu niwaombe ndugu zangu wa ZECO, hizi familia, hizi nyumba ambazo hazijaungwa umeme, kesho waungiwe. Kuanzia kesho au tukimaliza sherehe zetu za Mapinduzi, tuanze kazi ya kuangia hizi nyumba 17 ambazo hazijaungiwa umeme. Hiyo shilingi 50,000 ya kila moja mimi nitailipa. Kwa hiyo manager utaniambia tu wako ngapi, shilingi ngapi, nitakupa mwenyewe mfukoni, wala situmii pesa ya serikali. Lengo letu liko pale pale kwamba wananchi wetu wapate umeme. Na mimi nimeguswa na swala hili, na hasa kwa kipindi kirefu nilikuwa nakisikia sana kisiwa cha Njau kilivyokuwa kina rasilimali nzuri sana, hasa hasa ya bahari, kwa maana kwamba kuna samaki wengi, lakini hata watalii wengi wanapenda kuja Njau kuwekeza. Sasa ni vizuri sasa rasilimali hii ya umeme ambao sasa tunauzalisha, badala ya kupotea ovyo tu tukauzalisha ukatumike na wananchi. Na ndio maana nikasema nyumba zote ambazo hazijaungiwa umeme mimi nitalipa pesa mfukoni mwangu, lakini waungiwe umeme mniletee bili basi. Na hii namfagilia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na mwenzangu mwakilishi kwa ajili ya 2025 mumpe kura zote bila matatizo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwakumbusha wananchi wenzangu ambao hawajafanya taratibu hizo, na nimesema wafanye, tuwajue wako ngapi, ili sasa tuweze kuwaungia, na ofa hii ina muda maalum. Zikimalizika wiki mbili hujajitokeza, basi ina expire. Ndiyo, kila kitu kina muda wake, si ndio? Aidha, kwa wale ambao hatajishughulisha na biashara ya samaki, pweza na mazao mengine ya baharini, basi huu ni wakati sasa wa kutumia rasilimali ya umeme kwa ajili ya kufanya uvuvi mzuri, lakini kuhifadhi mazao yetu ya samaki na kuyauza kwa thamani halisi kuliko kwa ilivyokuwa awali. Kwa maana kwamba sasa unaweza kununua friji au jokofu ukajiwekea na umeme upo ukahifadhi samaki wako. Mheshimiwa, kabla ya kumaliza, nianze tu nimalizie kwa kusema Wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini, tunapotekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kwa miongozo mbalimbali tunayopata kutoka serikalini na hasa kwa jemedari wetu rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, moja jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapatia wananchi huduma, huduma ya maji, huduma ya umeme. Huduma ya maji tutapata mwongozo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, pengine atazungumzia, lakini tuniseme, najua visima hivi bado vina changamoto ya maji, lakini niwaambie tu tukimaliza mradi wetu wa tangi letu la Raha, basi maji mtapata bila shida yote, na huduma na mambo mengine tutakuwa tunatekeleza, kama ni kuchimba visima, basi wakuu wetu Mheshimiwa Waziri Kaduara, bahati mbaya leo hayupo, lakini naibu yupo, watakuwa wanatuongoza nini tufanye. Ikibidi kuchimba kisima huku tutachimba. Lakini kumekuwa na changamoto la umeme kwa maeneo mengine ukiachia mbali huu. Pemba tumekuwa na changamoto ya kupanda na kushuka kwa umeme, hilo tunalijua. Niseme tu kama wizara kwamba changamoto hiyo tunaifanyia kazi na tushaanza kufanya tafiti mbalimbali kuona nini tatizo.
Lakini tukumbuke kwamba tumechukua umeme kutoka Tanga ambao una uwezo wa kuchukua megawati 20. Umeme ule tunachukua Tanga sehemu ya viwanda, umbali kutoka Tanga mpaka huko ni mrefu. Kwa hiyo hata umeme unapofika huku Pemba basi unakuwa na changamoto. Lakini jitihada mbalimbali za wizara na serikali yetu ya awamu ya 8 tunachukua kuhakikisha kwamba umeme unakuwa stable Zanzibar, unakuwa stable Pemba, ili sasa wawekezaji wengi waje. Ndugu zangu, Pemba kumefunguka na awamu ya 8 ndiyo lengo lake kwamba Pemba sasa kufunguke, wawekezaji wafike kwa wingi. Lakini kwa upande mwingine, kwa kule Unguja tuna mradi wetu mkubwa sana wa umeme ambao umedhaminiwa na Benki yetu ya Dunia na tumepata fedha nyingi sana, karibu dola 142,000 za Kimarekani. Fedha hizi zote sehemu kubwa zinaenda kwenye miundombinu. Tunajenga backbone ya umeme wa mega wa kilo wa KV 132 kwenda kaskazini mpaka kusini Makunduchi. Lakini pili, na vituo vikubwa vya umeme tutavijenga kwa lengo hakikisha kwamba sasa umeme kwenye tourism hub kwa maana kaskazini na kusini mwa Unguja kunakuwa na umeme wa uhakika. Jumla karibu ya milioni 131 zote zimetengwa kwa ajili ya ZECO kuhakikisha kwamba miundombinu ya umeme inaimarika. Nyingine tutabadilisha pia backbone ya umeme kwa Mji Mkongwe ambao ni sehemu yetu ya utalii, lakini tutawaungia pia umeme wananchi wasiopungua 70,000 kwa kutumia mradi huu. Kwa hiyo tutaangalia wananchi ambao hawatakuwa na uwezo mkubwa, tutaungia umeme kwa kupitia mradi huu wa World Bank. Lakini tumefikiria pia kwa sababu ya kuongezeka kwa uchumi wetu na hasa kwa sababu ya uchumi huu wa blue tunaokwenda nao, tutafanya sasa utafiti na kutengeneza mpango maalum wa umeme tunaita Power Master Plan wa miaka angalau 30. Tuone mahitaji halisi ya umeme kwa upande wa Zanzibar ni vipi, ili sasa wawekezaji mbalimbali watakaokuwa wanakuja tuwaelekeze hivyo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8, Mheshimiwa mgeni rasmi, imejikita kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba wanapata umeme, wanapata huduma zote kwa uhakika na kwa bei nafuu zaidi. Nimalizie Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pili kwa serikali ya Norway. Wametupa msukumo mkubwa sana, wametusaidia sana. Fedha hizi zote mnazoziona nilizozitaja 400,000 zimetoka kwa wenzetu wanaotusaidia katika maendeleo, tunaita development partner, serikali ya Norway kwa ajili ya mradi wetu wa jua, umeme wa jua hapa visiwani. Kwa hiyo naomba sana kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wizara, niwashukuru sana serikali ya Norway kwa mashirikiano makubwa wanaotuwezesha iliyotuwezesha kukamilika kwa mradi huu. Sambamba na hilo, nimshukuru sana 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 mkuu wa mkoa wa Kaskazini pamoja na wakuu wa wilaya wake. Tulipokuwa tunaendelea na mradi huu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa wakuu wa wilaya walikuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba wanatupa msaada, wanatupa mwongozo, na tumekuwa tunashirikiana kiasi kwamba kazi yetu kama wizara, kazi yetu kama ZECO imekuwa ni nyepesi sana kuhakikisha kwamba mradi unakamilika bila shida yote. Kwa upande mwingine na kipekee sana niwashukuru wananchi wa visiwa vya Njau na Kokota pamoja na vitongoji vyake vyote kwa mashirikiano makubwa waliotupatia kipindi chote ambacho wafanyakazi wetu wa ZECO walikuwa wanakuja asubuhi, mchana, jua, mvua, kwa kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea vizuri. Na kwa maana hiyo na umuhimu wake niwashukuru sana mshauri mwelekezi na pamoja na mkandarasi wake kwa kushirikiana na wafanyakazi wetu wa ZECO kwa kukamilisha hii kazi kubwa sana. Naomba nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi ya ZECO, Meja General mstaafu Othman Kakangu, kwa kutusimamia. Ameweza kuisimamia vizuri taasisi yetu ya ZECO na kazi hii imekamilika vizuri. Lakini kwa upekee ndugu yangu General Manager wa ZECO ndugu Mshenga amekuwa anakuja mara kwa mara kuja huku. Kwa kweli nakushukuru sana, ni big up, unajitahidi na mradi huu nadhani bila usimamizi wa karibu wa kwako kwa kushirikiana na wafanyakazi wako, basi nafikiri tungeweza kuchelewa. Lakini bila kumsahau afisa mdhamini ambaye yeye sasa ni mwakilishi kama katibu mkuu kwa upande wa Pemba, Naye amekuwa akifuatilia mradi huu katika staili ile ile kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa visiwa vya Kokota na Njau wanapata umeme bila shida yoyote. Aidha, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito sasa kwa wananchi wote wa visiwa hivi na hata maeneo mengine kuhakikisha kwamba miundombinu tuliyoiweka kwa gharama kubwa, tunaomba sana tuilinde. Tulinde solar panel zetu, lakini tulinde nguzo, tulinde na umeme ambao waya ambao tumetandika kupita maeneo yetu. Tujitahidi sana miundombinu hii isije kahujumiwa. Miundombinu hii imegharimu fedha nyingi na tunahitaji tukae nayo hii miundombinu izalishe umeme kwa miaka isiyopungua miaka 20 kabla ya mambo mengine. Sasa tukihujumu, maana yake italeta shida. Kwa hiyo niombe sana serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, serikali ya vijiji, masheha na kila mmoja wetu awe mlinzi katika miundombinu hii, ili sasa iendelee kutuletea tija, iendelee kutuletea umeme na shughuli zetu za kiuchumi ziweze kuendelea vizuri. Na niwaombe basi, inapotokezea tatizo lolote la umeme la kiufundi, tafadhali tuepukane na mafundi wa mtaani, tunawaita vishoka. Piga simu shirikani ZECO, tutakuja haraka na tutakuja kutoa msaada wa haraka. Hii itatusaidia sasa kuweza kuhakikisha kwamba umeme wetu huu unakuwa ni wa kudumu. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha balozi wetu wa Norway Madam Elizabeth kuja kusema neno. Najua Kiswahili anakijua kidogo au pengine anajua sana, basi aje aseme neno, atusalimie na baadaye akukaribishe.